Tuangalie ni namna gani ambavyo tumeenda, ingawa pia kuna mambo mengine ambayo ndani yake yamezaliwa ndani yake. Kuna masuala ya vyeti, najua hatujamaliza hilo zoezi, kwa hiyo leo tulikamilishe. Lakini pia takwimu zetu hazijakaa vizuri, tulikuwa tunazikusanya, lakini kila tawi angalau tuziweke vizuri ili tujue kabisa idadi ya watu wetu wale ambao walishiriki kwenye darasa.
Walikuwa wanafunzi 135. Hao ndio watu waliojaza fomu na kurudisha, yani wakionyesha nia ya kutaka kuhudhuria hayo mafunzo. Lakini waliofanikiwa kuanza mafunzo na waliokuwa na ateni yale mahudhurio kila siku walikuwa 105. Ndio msululu wa majina ambao tulitumiwa kutoka Seneti kuonesha watu wa SUMAIT.
Sasa leo hapa tuko kitendaji zaidi. Tumekuja leo hapa kugawana vitendea kazi. Najua kuna watu wengi huko walikuwa wanajiuliza baada ya kuona zile posti zetu, katibu, leo magharibi kuna nini huko? Uwezo wetu ni mdogo, hatuna mambo mengi sana, lakini tumesema lazima tuimarishe utendaji wetu wa kazi. Na leo tumekuja hapa tunagawa madaftari haya kwa ajili ya ukusanyaji wa taarifa za wanachama. Nyinyi ni wasomi na tunafahamu kwamba records na data ndio kila kitu. Tukiwa na takwimu sahihi ndipo tunaweza tukafanya maamuzi sahihi. Na mwakani tunaelekea kwenye mwaka wa uchaguzi. Kwa hiyo ni lazima sisi tujiimarishe, ni lazima tuweke takwimu zetu sahihi. Tungependa sana tungeweza hata tukagawa vitu kidijitali, tungeweza hapa labda kugawa hata vishikwambi ama laptop, lakini kwa ule uwezo wetu ambao tuko nao tunagawa vile ambavyo tuko navyo. Katibu hapa amelizungumzia, lakini kama kuna watu ambao wanahisi na wameguswa na hili wanaweza kutuchangia zaidi ili tuweze kuboresha haya mambo, maanake tunaelekea kwenye mapinduzi manne ya viwanda. Tunaenda kwenye fourth industrial revolution, wenyewe wasome hao ndio wanavyosema hivyo. Sasa hivi tunaenda kwenye
Fanya taratibu na haya mambo yatakwenda tu. Ili wewe leo umemaliza nafasi chuoni, unamkabidhi mwenzio katika nafasi yake, unampatia vitendea kazi, nimemkabidhi wanachama wangapi? Maana katika makabidhiano yako unajulikana huyu mtu katoka kufanya kazi, na kukabidhi daftari, na kukabidhi muhuri, na kukabidhi sijui faili hili lina barua hizi, kuna mambo haya tulitaka kufanya mpango kazi wetu tumefikia hapa. Mambo yanapata kuwa yanakwenda.
Tulikuwa na kikao na viongozi wetu wa Senate. Kikao hichi kiliambatana na ugawaji wa vifaa vya kutendea kazi katika kampasi zetu, vyuo na vyuo vikuu. Wito wangu ni kwa vijana wote wa CCM na wasomi vyuo na vyuo vikuu kujitokeza kuhudhuria madarasa ya itikadi ambayo yote ni yanaandaliwa na viongozi wetu, ili tu kujua historia ya chama chetu na kuwa na uelewa na kukipambania chama chetu, lakini pia zaidi ni kujitokeza wote kupiga kura ifikapo 2025 ili tu kumsapoti mlezi wetu na kiongozi wetu Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi.
Kipekee kabisa nipende kupeleka shukrani zangu za dhati kwa viongozi wa Seneti ya Mkoa Mjini Magharibi, mwenyekiti wetu na katibu wetu na viongozi wote wa mkoa kwa lengo la kututatulia baadhi ya changamoto zetu, ikiwa kama vifaa vya kiutendaji kama wino, madaftari na mwongozo wa seneti ya vyuo na vyuo vikuu.